Katika jamii yetu hii ama katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ndio maana mimi na wenzangu leo tumetoka ofisini kwetu tumekuja kukusikilizeni hapa. Ombe sana mzungumze yale ambayo kweli mmekuwa mkitaka kuyazungumza siku nyingi, hamjapata hiyo fursa.
Shida yangu kubwa ambayo ilionileta hapa mheshimiwa, sisi kama wa maafisa usafirishaji, shida inayotusumbua kwa mimi naepa Kimaweni sana sana, barabara zetu za mitaani zinatuharibia sana pikipiki zetu.
Mtu anaponunua pikipiki, aidha anapokabidhiwa pikipiki, kuna uhalali wa kuendesha kuanzia asubuhi mpaka saa 12 bila plate number, si ndio? Tunavyoamini sisi au mimi ninavyofahamu mimi, lakini kwa kiasi kikubwa kumetokea changamoto. Mtu anaenda dukani anakabidhiwa pikipiki, ametoa hela yake, anakuja mtaani, anafika mtaani anakamatwa na askari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba kwenye msimu unaokuja kuanzia mwezi huu ujenzi wa barabara za lami kupitia mradi wa DMDP, na katika hizo barabara za DMDP zipo barabara ambazo tayari zimeshaainishwa ambazo zinaenda kuanza kujengwa.
Nashangaa kuona chombo kile kwa nini kinatembea hakina usajili. Kwa hiyo ni wajibu wake kukamata. Sasa anapokamata, anapokupeleka kituoni, lazima afanye uchunguzi. Na uchunguzi wake ni kuhitaji document kutoka kwako. Inawezekana ile pikipiki kweli umeiba, ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo wewe kama huna mashaka na kile chombo, utasubmit zile document zako pale, na wala hakuna mlolongo mrefu. Bwana, hii pikipiki document zake ni hizi. Tunajiridhisha pale, tunaangalia chassis umenunua wapi, risiti za manunuzi, nini basi. Kwa hiyo pikipiki yako tutakuruhusu uondoke nayo upeleke nyumbani.
Niwaombe sana, lakini lingine na kubwa, tutii sheria bila shuruti. Mimi nimesema wasiofuata sheria wachukuliwe hatua, lakini katika kuchukuliwa hizo hatua mkamatwe kama binadamu, lakini ni lazima tutii sheria za barabarani. Tusipotii sheria za barabarani, mimi siwezi kusimama hapa kukwambia tusitii sheria. Usipotii ukakamatwa, saizi yako. Niendelee kuwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkituonyesha kupitia viongozi wenu. Tumekuwa tukishirikiana nao kwenye mambo mbalimbali katika shughuli zetu za kijamii, katika mambo ya maendeleo. Kwa niendelee kuomba ushirikiano huu uendelee, usiishie hapa. Na nataka kukwambieni leo tumekuja kusikiza kero zenu, maoni, ushauri na kadhalika. Tumeyachukua na tunaenda kufanyia kazi.